Tupate historia kidogo ya King of Pop na ajenda za Illuminati. Wanasema ilianza kwenye video ya wimbo wa Black or White. Ujumbe wa siri unaopatikana kwenye wimbo huo ni kwamba Michael Jackson anawaambia Illuminati wao na yeye sasa ni basi. Katika wimbo huo Michael Jackson anaonekana akitakaswa na maji matakatifu. Sauti ya shetani akiwa amekasirika inasikika. Michael Jackson anazaliwa mara tatu kama alama ya kuzaliwa upya kwa mtu mpya na kuachana na mambo ya kale. Kisha anajipongeza mwenyewe kwa hilo, anapiga magoti mbele ya Mungu na kuwa huru kutoka kwenye mikono ya Illuminati. Kisha kachukua maji matakatifu na kuwamwagia kwenye alama ya Royal Army, na Royal ikiwa na maana ya Royal Bloodline ambazo nazo zipo 13. Mwishowe Michael alibadilika na kuwa pansa, lakini kabla ya hapo alivunja kioo cha gari kilichoandikwa "Nigga go home", na ndani ya maneno hayo namba 666 ikiwa imefichwa ndani yake. Akavunja bango la KK ambapo K ni herufi 11 kwenye alfabeti, hivyo 11 mara tatu ni 33. Lakini pia KK inasimama badala ya jina la Ku Klux Klan ambalo ni jina la kikundi cha Illuminati kilichoundwa na Albert Pike, mwanamasonia wa daraja la 33. Kikundi hiki cha kibaguzi kinahusishwa na kila aina ya uchafu unaofanywa na Illuminati dhidi ya watoto, wanawake na watu wa matabaka mengine. Mwishoni Michael Jackson alipogeuka pansa, ambapo pansa inawakilisha nguvu huru, kuzaliwa upya baada ya mateso, yani kuwa mtu mpya. Miaka 3 baada ya wimbo huo, hadithi ya Michael Jackson kwenye vyombo vya habari ilibadilika. Miaka 17 iliyofuata, Illuminati walikuwa kwenye vita kali na Michael Jackson. Kwa miaka yote hiyo walifanya kazi kubwa ya kuibomoa taswira yake kwenye vyombo vya habari na kwenye macho ya walimwengu. Hawakutaka kumuua kipindi hicho kwa sababu hilo lingezindua watu, walimwengu wangeona kuna ambacho hakipo sawa, hivyo ilihitaji muda maalumu, wakati mwafaka. Ingawa Michael Jackson hakung'ara na kupanda chati kwa sababu ya kusell his soul to the devil, lakini kwa sababu ya kipaji chake. Lakini hata hivyo Illuminati hawakupoteza malengo yao, walimtumia Michael Jackson kwenye kazi zake kutukuza na kutangaza ushetani. Wimbo kama ule wa Thriller na Beat It utakuta kwenye mashairi yake umebeba vionjo vya kishetani. Kwa Illuminati mtu mweusi ni sawa na mnyama, yani thamani yake ni ndogo, yani si binadamu kamili. Hili linahitaji mtiririko wa posti kadhaa ili uweze kulielewa. Lakini unapotizama filamu za Hollywood, unapotizama sera za nchi za Ulaya dhidi ya nchi za Kiafrika, unapotizama matukio ya ubaguzi kote duniani, hutachelewa kuona kuna tatizo la kukusudia la kutengenezwa dhidi ya matabaka na rangi za watu. Hivyo Michael Jackson naye weusi wake ulikuwa ni shida kwenye kipaji chake, baniani mbaya, kiatu chake dawa. Vipi basi mtu mweusi awe King of Pop na abakie kama mtu mweusi na akumbukwe kama mtu mweusi? Hapana, hili hata kidogo haliwezekani, hata kidogo halifai mtu mweusi kuwa King of Pop. Kazi ya ziada akaifanya Michael Jackson, akaambukizwa au akatiwa ugonjwa wa ngozi unaofahamika kama vitiligo. Kabla ya Thriller, MTV walikataa kuonesha kwa watazamaji wake wimbo wowote wa Michael Jackson, kwani Michael Jackson ni mweusi. Rais wa CBS Record Walter Yetnikoff aliwatishia MTV na kuwaambia, "Sitawaletea tena video na ninakwenda hadharani kuwaambia watu kwamba hamtaki kuonesha video za watu weusi." Nafasi ya Walter iliyofanya MTV waanze kurusha video ya Billie Jean na Beat It. Bahati mbaya ni kuwa Thriller ilikuwa kama barabara ya kumfanya Michael kuwa kikaragosi cha Illuminati, kuanza kumtumia Michael na kipawa chake kuingiza maono ya kishetani kwa umma. Safari hiyo ilikuwa ni muhimu kufanyika kabla hawajamfanya Michael kuwa white man, yani kabla hawajampatia ugonjwa wa vitiligo uliobadilisha ngozi yake. Dada yake na Michael, La Toya Jackson, alikuwa na haya ya kusema kuhusu kifo cha kaka yake. Michael Jackson alifahamu kuwa Illuminati wanataka kumuua. Mwili wake ulipatikana na majeraha kadhaa ikiwemo shingoni na magotini. Pia inaonyesha kuwa alidondoka sakafuni kabla ya kifo chake, yaani alikuwa akipambana dhidi ya muuaji kuokoa uhai wake. La Toya alipoulizwa ni nani aliyemuua Michael, alijibu, "Dokta unayemuona anayetajwa kama msababishi wa kifo Ni kinga yupo nyuma yake watu waliotaka Michael Jackson afe wakati wa shtaka la mara ya pili la Michael lililomalizika Juni 13, 2005. Wazazi wa Michael walimwita rafiki yake Michael, Dick Gregory, ambaye alikuwa ni rafiki mzuri wa Michael, walimuomba amtembelee Michael maana hayupo vizuri hata kidogo. Baada ya siku chache Gregory alirudi na Michael kwenye jumba lake la Neverland. Michael alimkumbatia na kumwambia, "Tafadhali usiniache, wanataka kuniua." Gregory akamuuliza Michael lini ilikuwa mara yake ya mwisho kula, maana anaonekana kuzohofu. Michael akamjibu, "Wanataka kuniua kwa sumu." Akamuuliza ni lini mara ya mwisho amekunywa maji. Michael akamjibu, "Wanataka kuniua." Gregory alimchukua Michael na kwenda naye kwenye hospitali ya karibu, lakini mbali na Neverland, bila kumtaarifu mtu yoyote kwamba anakuja hapo na Michael Jackson, na kutundikiwa drip kutoka saa 11 na nusu jioni mpaka saa 5 na nusu asubuhi, na siku iliyofuata kwa masaa 24 akawa kwenye drip bila kupumzika. Dokta aliyekuwa akimhudumia akasema lau asingefika kwa wakati, basi masaa mengine 12 angekufa. Utaona hapo Juni 2005 Illuminati walikuwa wakifanya jaribio la kumuua Michael tena, lakini lilishindikana. Lakini Juni 2009 walifanikiwa kutekeleza azma yao baada ya kumtumia mtu ambaye Michael alimwamini zaidi, daktari wake Conrad Muller. Michael alikuwa na nguvu za kutosha. Dokumentari kadhaa zimetolewa zikimwonyesha wiki kabla ya kifo chake alionekana yuko safi na akifanya maandalizi ya tua yake ya London aliyoipatia jina la This Is It. Tetesi ni kuwa kwenye tua hiyo Michael, kati ya mengi aliyokuwa nayo ilikuwa ni kuufumbua macho ulimwengu kuhusiana na mazila ya ubaya wa Illuminati, lakini jamaa nao walishaona hatari hiyo na hawakuwa na muda wa kupoteza. Ndipo daktari ambaye pia ni Freemason alipochukua jukumu hilo zito la kumuua King of Pop. Hii ni MGM TV, chaneli yako pendwa, chaneli yako inayokuletea makala tofauti tofauti. Pia usisahau kusubscribe, kushare na kukomenti.